Ni agizo la nchi nzima, watu wote wenye dhamana na watoto, mkiwemo nyinyi walimu, tumeagizwa tudhibiti na tuwalinde na tuhangaike kuhakikisha watoto hawa wanalindwa dhidi ya vitendo vya ukatili ukiwemo ulawiti na ubakaji. Kwa hiyo niwaombe sana. Wakati mwingine unaweza ukaona mtoto amebadilika tabia, amekuwa mkimya, haongei, amekuwa zezeta, kumbe ni tafakuri dhidi ya yale matendo anayofanyiwa. Tunakwenda kupambana na kuhakikisha wazazi wanachangia watoto wale shuleni. Hili ni tatizo kubwa kuliko yote. Ni lazima watoto wapate chakula shuleni na lazima watoto wasome masomo ya ziada, hakuna namna nyingine. Ninaamini watoto wakila wakashiba, wakakazaniwa kusoma, wakasoma masomo ya ziada, lazima ufaulu wao utaongezeka.
Baada ya kuona kwamba hali ya ufaulu katika wilaya yetu hairidhishi, lengo letu tunataka mwaka huu 2023 tunataka vijana wetu watakaofanya mtihani wa darasa la 4 wote wafaulu kwa 100% waende darasa la 5. Tunataka vijana wetu watakaofanya mtihani wa darasa la 7 wote wafaulu na wawe na sifa kujiunga na kidato cha kwanza. Tunataka vijana watakaofanya mtihani wa kidato cha pili, tunataka wote wafaulu kwa 100% waende kidato cha tatu. Tunataka vijana watakaofanya mtihani wa kidato cha nne kusiwe na mwanafunzi yoyote atakayepata daraja sifuri, lakini tutokomeze sifuri, tuwe na division 4 chache sana, ufaulu uanzie kwenye daraja la tatu, la pili pamoja na la kwanza. Hayo ndo malengo ambayo sisi viongozi kwa kushirikiana na walimu tumejiwekea mwaka huu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.